Away from that, Herman Ochola, a resident of Sinoko in Bungoma County, is living in distress, facing the hardship of life many years later after receiving a polio vaccine when he was 6 years old. Ocholla alleged that the vaccine he received attributed to him being visually impaired, and he is now calling on well-wishers to intervene and help him get proper medication. Abigail Wanyama with that story.
Kwa upande wa ulemavu wangu wa macho, mimi mwenyewe nilizaliwa nikiona, na katika hali hiyo nikiwa miaka 7 ugonjwa wa polio ukaingia kwa miguu, nikawa kiwete, na mama akanipeleka hospitali, wakanidunga sindano na ikahama ikaenda kwa macho. Sasa shida ilikuwa mama akiniomba kitu nipe kile kitu, na nikimwambia sioni, ananichapa nafikiri nafanya mzaha. Mwishowe akagundua kumbe mtoto haoni. Lakini sasa shida ni kwamba hakunirudishia hospitali na nikakaa katika hali hiyo, maisha magumu.
After completing his education at a school for people with disabilities, he trained in telecommunications and worked as a telephone operator at Bungoma Referral Hospital for 19 years. Unfortunately, he was not compensated by the government despite the promises made.
Kwanza nilikuwa nafanya na hospitali telephone operator, na nikafanya huko. Ajabu ni kwamba sikulipwa ama sikuandikwa kazi. Nilifanya karibu zaidi ya miaka 20 na mwishowe nikatolewa, nikaambiwa enda nyumbani. Kwa hivyo ni kusema corruption ilikuwa hapo nyuma ya hali ya juu.
As life became increasingly difficult, Herman left his job. Later on, a compassionate pastor from Christ Ambassador Mission provided him with shelter and built a home for him and his family.
Mwishowe nilipoambiwa nitoke, nitolewa kwa nyumba na katika hali ya kuhangaika, ndipo Bishop Malau akanipata, na katika kuhojiana naye akasikia nina shida, na alikuwa amenunua kiwanja hiki ambako niko nao sasa, akanikaribisha nikakaa hapa.
Herman relies on the support of church members to educate and feed his 4 children.
Most of the members, they are not financially stable. They depend on the bishop. So them getting support from the church members, it hasn't been easy.
Sikupata kumaliza masomo yangu. Sasa mimi ningependa mnisaidie nirudi shule ama nipate kitu ya kufanya.
He also advocates for the government to fulfill its promises to people with disabilities like himself. His determination to overcome poverty and improve his family's situation is commendable.
Kama kuna wahifadhi ama wale wana moyo wa kujitolea wanaweza kunisaidia.
Reporting for Tandao News Outlook, I'm Abigail Wanyama.